Is our core thing as far as faith is concerned. The Bible says in Romans 10:17 that faith comes by hearing and hearing by the word of God. Doesn't matter how many times you hear the word of God, faith is growing in your life. Now, the servant of God is throwing unto us a question. What is the enemy of our faith? What kills faith in our life? And that is what we'll be taking through this particular night as far as this particular program is concerned. And I know that you will be helped and your life will never be the same again. Remember, we cannot do without faith. What generates faith in our life is the word of God. Matthew 4:4, the Bible says, faith comes, men shall not live by bread alone, by every word that comes from the mouth of God. Luke 4:4, Bible says, faith comes even by hearing the word of God. And again, it is what we live and survive on as believers. Now, we have our guests tonight, and they are very well equipped to answer this particular question. They are full of relevance, and I know, viewers, you'll be blessed in the name of Jesus. Now, I want them to tell us their names, how they came to know this particular church, or rather ministry. And I know the Lord is going to bless us mightily in Jesus' name. Karibu sana, brother.
Yes, watazamaji wetu kutoka ulimwengu mzima, kwa majina naitwa Evans Onyango Oko, nakaa hapa Mlolongo. Wakati nilikuja hapa, nilikuja mwaka wa last year, ilikuwa November. Maisha yangu ilikuwa imezorotika kabisa, haikuwa jinsi ilivyo kwa saa hii. Kitu ya kwanza nilikuwa na maisha ya rejection, I was rejected by many people. Ya pili, stagnation kwa maisha yangu, kwa sababu mimi ni mechanic, nanyorosha magari na napiga rangi, na before nikuje kwa hili madhabahu, maisha yangu hata nikiwa napigia customer yote, hata customer kuja kwa garage hakuweza kunipatia kazi. Lakini wakati nilikuja kwa hili madhabahu, nabii wetu wa hili madhabahu aliniongelesha, akaniambia huu mwaka wa 2025 ni mwaka wangu. Ukweli kwa kuamini kwangu, nilienda nikajiuliza, mbona nabii wa Mungu ameniambia hilo neno? Nilikaa chini nikafikiria kabisa kabisa, nikakuta yenyewe kuna Mungu kwa hili madhabahu. Kwa sababu wakati aliniambia hilo neno, nikakuja nikaanza kutumikia Mungu wa hili madhabahu. Wakati nilianza kumtumikia, naye Mungu wa hili madhabahu alikuja akanionekania. Wale ambao walikuwa wameni reject walianza kunitafuta. Stagnation ambayo ilikuwa kwa maisha yangu ilianza kupunguka kidogo mdogo mdogo, ikaisha. Nami nikasema huyu Mungu wa hili madhabahu sitamwachilia, kwa sababu nampenda, amenitoa mbali. Amenitoa mbali kabisa kabisa. Ndio maana siku ya leo niko hapa nikisema ukweli. Na Mungu pia anasema wakati umekuja kwangu, nami pia nitakuja kwako. Amen.
God bless you. It's a blessing to have you tonight in Ebenezer Studio. And I want to tell you, viewers, your lives will never be the same again. Now, to our second guest, kindly tell us your names, where you're coming from, and how did you come to know this particular altar?
It is well and good news today. Kwa majina naitwa Evangelist Betty, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Niliweza kukuja katika kanisa ya Synagogue Kenya mwaka wa 2018, huu ni mwaka wa 7. Nilikuja nikiwa mgonjwa, nikiwa bado sijaokoka. Na wakati niliingia katika madhabahu ya Mungu, niliona Mungu, maana nilipona na nikakombolewa na nikamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na nikakubali kukaa chini ya mafuta. Na ninashukuru mtumishi wa Mungu Nabii MK Lazarus, maana amenilea kwa neno. Kufika hapo nimeona Mungu katika haya madhabahu, maana sikuwa ninajua hata kuhubiri, kuomba, lakini kwa kunilea kwa neno nikakaa chini ya mafuta, na kwa saa hii mimi ni evangelist katika haya madhabahu. Ninashukuru Mungu kwa mtumishi wake. Watazamaji wote ulimwenguni, ninawakaribisha siku ya leo kwa Ebenezer TV kwa mjadala wa siku ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu atakubariki.
Karibuni.
Asante, asante. God bless you. Indeed, this anointing is doing great things. Somebody comes in church, not born again, and as we are talking now, she's an evangelist. This is what God is doing in this particular altar. Now, to our third guest, kindly tell us your name, where you're coming from, and how did you come to know this particular altar? Kindly.
Praise the Lord.
Amen.
It is well.
Well.
I'm Miss Nicodemus. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa katika studio zetu za Ebenezer TV jioni ya leo. Kwa hivyo nawakaribisha nyinyi wote. Nashukuru mtumishi wa Mungu, maana nikikuja mahali hapa sikuwa jinsi nilivyo. Nilipata kujua hii kanisa kupitia my friend ambaye nilileta hapa mwaka wa 2013, na kutoka hiyo siku niliingia mahali hapa nikaombewa na maisha yangu yakabadilika. Nimemuona Mungu katika maisha yangu, katika ndoa yangu. Kwa hivyo nina sababu kuu ya kumshukuru Mungu. Wakati nilikuja mahali hapa nilipata pia kumjua Yesu na nikakuwa mtumishi katika haya madhabahu na nika join praise and worship, na ninamshukuru Mungu sana. Barikiweni tunapoendelea na kipindi chetu jioni ya leo.
Hope you've heard from our guests and they are ready to answer this question. Remember, the question tonight is, ni nini ama what kills our faith? Ni nini inaua imani yetu? Kama Mkristo, remember, we are people of faith. We must have faith. And remember, we are not beyond temptation. No one is above temptation. But remember, in the midst of all this temptation, faith matters. And that's why tonight our guests are here to answer that question. Ni nini kinachangia imani yetu inafifia ama inakufa? So tukianza tu, umetuambia unaitwa evangelist. Tukianza na evangelist, unaweza tuambie ni nini inachangia ama ni nini inafanya wewe na mimi kama Mkristo imani yetu inaenda chini ama inakufa?
Ya, kile naweza sema, kile kinafanya imani yetu ama imani yangu iende chini ni shaka, kutokuwa na uhakika wa kile Mungu amesema katika maisha yetu. Kama vile mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba shaka ni adui wa uhakika na Mungu. Maana unapokuwa na shaka utaweza kuamini kile ambacho Mungu amenena katika maisha yako. Kwa hivyo kile naweza kuambia mtazamaji ya kwamba shaka ni adui mkubwa wa Mungu. Na unapokuwa na shaka, kama vile amesema katika kitabu cha Mwanzo 3:1, vile mwanamke aliweza kudanganywa katika shamba la Edeni na nyoka, na akaingiwa na uoga, na akaanza kuona kile Mungu alimwambia si ukweli, na akaweza kukula ule mti wa katikati, na hapo dhambi ikaingia. Kwa hivyo shaka si kitu mzuri katika maisha ya Mkristo. Nastahili kuwa na uhakika na kujua ya kwamba faith is God and God is faith. Na wakati unakuwa na imani na Mungu, uamini kile ambacho Mungu amenena katika maisha yako, hata kama imekawia, it will come to pass. Maana unaamini katika neno la Mungu. Asante.
Amen. So according to you, unasema watu wache shaka na Mungu. Mungu ni mwaminifu. Kile alisema atatenda. Labda tusikie kutoka kwa ndugu yetu, ni nini kinachangia imani yetu ikufe ama iende chini?
Kwa upande wangu ni kwa kutoomba, kwa sababu wakati umeaminia Mungu wako na uanze kuomba, naye pia utaona mabadiliko. Na kama umesema ama umerelax kwa maombi, Hapo ndipo sasa shetani ataanza kupata advantage na kuanza kukutumia. Na nawe pia ukiwa sasa umeokoka na umeamini Mungu enyewe atakuponya, hapo ndipo sasa kila wakati, kila mara ukiingia, kila mara unafaa kuomba, kwa sababu ukirelax tu kidogo, my friend, shetani naye ako tu mahali kando tu, anakutazama tu, anataka tu backslide tu kidogo hivi akushikilie miguu. Nawe pia mahali upo usikubali kubackslide. Maybe kule ulioko kuna marafiki ambao wanakudiscourage, wanaweza kukutembelea usikie yale maneno wanaongea ambayo maybe kwa wale wameokoka sio maneno ambayo yanafaa. Wewe yasikize tu, lakini ukiachana na wao, aminia Mungu wako na baadaye utapata matunda kwa Mungu ambaye unamtumikia. Amen.
Oh, this is great. Our first guest is talking about doubt. The second guest is talking about faith, prayerlessness. This to tell you, prayerlessness and doubt will lead to faithlessness. This is so powerful. So we need to run away from doubt. We need to run away from prayerlessness. Now, I want to believe that the opposite of faith is fear. Because if you have fear, you can't impress God. It's only faith, men and women of faith, that impresses the King of Kings. Not over that guess, kindly tell us, according to that particular question, what is your take, kindly?
Yes, according to me, chenye kinafanya imani yetu iende chini ni uoga, fear. Unapokuwa na uoga, unakuwa mtu ambaye hauwezi kufanya jambo. Kama ukipatana na kitu unaogopa, ukipatana na changamoto you run away. Kwa hivyo kama Wakristo hatupasi kuwa na uoga. Ukipatana na changamoto chochote kile unapatana nacho, unapaswa kuenda na neno la Mungu. Unapokuwa na neno la Mungu, hautakuwa na uoga katika maisha yako. Katika Biblia tunasoma juu ya David and Goliath. David hakuona yule Goliath venye alikuwa mkubwa, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba Goliath was a giant, was very big man, na Daudi alikuwa mdogo. Daudi hakuogopa ile jitu ama hakuogopa vile Goliath alikuwa, lakini alikuwa na ujasiri ndani yake. Hakupata kuogopa chochote, kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye nje. Kwa hivyo hakutaka kujua venye Goliathi hako, lakini alijua niko na Mungu mkubwa. Kwa hivyo nothing to fear, sitaogopa chochote. Huyu mtu nitamuweka chini. Na kwa hakika alipata ushindi. Kwa sababu ya nini? Aliondoa uoga ndani yake. Alisema sitaogopa, mimi ni mshindi. Watazamaji wetu mahali popote mlipo, unapokutana na changamoto, unapoona mlima mbele yako, don't fear, usiogope chochote. Jua aliye ndani yako ni nani. Jijue wewe ni nani. Sema mimi ni zaidi ya mshindi, na hii changamoto ama ili jambo ambalo nitapitia nitapata kuwa mshindi, kwa maana Mungu wetu ako ndani yetu, alishinda kifo na sisi tumepewa nguvu ya kushinda chochote kile tunachokumbana nacho. Kwa hivyo jioni ya leo, jiite wewe ni mshindi kwa jina la Yesu.
Amen. Our guest is talking about being courageous in terms of the things of God and your life is concerned, and you will become a winner in every situation, or rather any condition in your life. It is true. You must have faith. You must trust and believe in God. Now to our guest, Biris, hebu tueleze kulingana na ndugu yetu amesema kuhusu shaka, woga and some other stuff. Hebu tueleze nini kinazaa woga katikati ya Mkristo?
Kile naweza sema ni ile hali ya kutokuwa na imani. Maana ukiwa na imani na ujue imani ni Mungu, Hata shetani akiongea kwa maisha yako ama sauti zingine, hautasikiza. Utakaa hapo ukijua Mungu alisema atatenda, na vile alisema atatenda, atatenda. Maana yeye ni Mungu mwaminifu. Kama vile mtumishi wa Mungu ametuambia ya kwamba Mungu anaposema kwa maisha yetu atatenda, na ukuwe na imani atatenda wakati wake. Kwa hivyo kuto kusoma neno kama vile amesema katika kitabu cha Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno itokao kwa Mungu. Kwa hivyo kile cha maana ni kukuwa na neno ndani yako. Maana wakati unakuwa na neno, hata shetani akiongea kwa maisha yako, utasimama kwa neno la Mungu vile inasema kuhusu maisha yako. Kwa hivyo kutosoma neno, kutokaa kwa neno, hiyo inachangia sana uoga na shaka katika maisha yetu.
Amen. Lack of reading the word of God leads to fear creeping into your spirit. Now, our brother, ulituambia kitu kuhusu maombi. Lazima mtu akuwe katika maombi. Ni maombi ya aina gani inayokubalika kwa Mungu kutoka kwa Mkristo?
Yeah, ukiwa Mkristo umeokoka, maombi ni mingi. Wakati sasa umeamua sasa kutumikia Mungu ama kwa njia ya maombi, unaweza kaa chini useme sasa, Mungu, ni mimi nimekuja mbele yako na nitakuabudu. Sasa ni wakati wako wa kutumikia huyo Mungu. Sasa kwa maombi sasa kama ina gani? Unaweza jicollect, una meditate, unaanza hapana. Hichi kidogo niko nacho, wacha niende nisaidie wale wasiojiweza. Hiyo pia ni part of praying. Wacha niende nisaidie wale walioko hospitalini. Hiyo ni part of praying. So Mungu naye ni nani? Mungu atakuangalia tu na aseme huyu kijana wangu, huyu dada yangu, huyu mtoto wangu amejitolea kunitumikia, naye hatakuacha. Amen.
That is very true. I agree with our guests. I'm just answering that question biblically. Viewers, maybe you are catching us for the first time. Remember, we are here at Ebenezer TV, and the big question tonight is, what kills faith? And our visitors are telling us that there are so many things that are killing our faith. One is fear. Two is doubt, and the issue of prayerlessness. Remember, as Christians, our manual is the Word of God. If you lack the Word of God, definitely fear will carry you over. If you lack prayer, because prayer is a way of communicating with God, how can you call yourself a Christian and you are not praying? Who is your father? Yet we know God is everything to us. So if you don't pray, how do you expect him to answer? And the prayer is two-way traffic. You pray, he answers. That is how things work. So viewers, you are there. You are telling yourself, I'm asking yourself, I'm a man, I'm a woman of faith. Why are things not working? Check around yourself. Is there fear in you? Is there doubt in you? Because God does not walk with people who are full of fear. He doesn't. He walks with people who are courageous and those who believe him. Now to our guests. Umetuambia the other factor that kills our faith is fear. What ni nini hii huleta fear? What brings about fear in our life as a Christian?
Kwa maoni yangu, chenye kinaleta uoga katika maisha yetu ni wewe kutojiamini. Wewe ni nani? Kama Mkristo unapaswa kujua wewe ni nani. Who are you katika ufalme wa Mungu? Kama unajua wewe ni mtoto wa Mungu, unajua unasoma neno la Mungu, unajua unatembea katika njia za Mungu, upasi kuwa na uoga katika maisha yako. Kwa hivyo jiulize wewe ni nani. Unapojitambua, unapojua wewe ni nani, hakuna chochote ambacho utaogopa. Utakuwa unapatana na mlima, changamoto, na unakuwa mshindi kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu Na hakuna chochote kinaweza kukushinda. Amen.
That is very true. Just the way man of God huwa anatuambia daily. Every time as a Christian, you must have some self-examination. Examine yourself. Am I growing? Am I praying? Am I reading the Word of God? So viewers, maybe you are watching us. Please examine yourself. Prophet will always put this question around us over and over. Do I really examine myself? Because if you examine yourself, you will find out you have some weakness, and most probably the problem is usually you and me. So viewers, we are still continuing with this program, Word Reflection, and the big question tonight is, what kills our faith? I know you've heard from our visitors. Now let us listen to how man of God answered this question. So let us watch our screens.
That is a weapon Satan uses. That is a weapon Satan uses. He used doubt to attack confidence. Na kuna ingine ile kubwa sana shetani hutumia, inaitangwa uoga, fear. Nayo hiyo huwa ana aim kwa courage, si confidence. Shetani hutumia uoga kuattack ujasiri, because ujasiri ni msingi wa imani. Anatumia doubt. Doubt ni kidogo kidogo, hiyo iangushe confidence ulionayo kwa Mungu. Kumaliza kabisa, anakuweka uoga, fear, so that now ule ujasiri ulikuwa na. Unaona mtu akiwa muoga, njia ndiyo hii anapaswa kupitia hapa, lakini kwa sababu ya uoga hata anaweza geuza hiyo barabara apite nyingine, ama ataenda polepole na sijui kama atafika kwa sababu ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. A good story we read from the book of Numbers 13. Numbers 13 from verse 31. Numbers 13, 31. Spirit of fear. Hawa waliotumwa na Musa. Are we there? But the men who had gone up with him said, we are not able to go against the people, for they are stronger than we are. Ni wale walitumwa na Musa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Joshua na Caleb walikuwa katikati yao. Verse number 32 inasema, and they gave the children of Israel a bad report of the land which they had spied out, saying, the land through which we have gone to spy is a land that devours its inhabitants. Yani ni nchi ambayo inawamaliza wale wanaoishi kule, si nchi mzuri. And all the people who we saw in it are men of great stature. 33. Hata tuliona majitu huko, descendants of Anak. Na tukijiangalia vizuri sisi tulijiona kama panzi, grasshoppers kwa macho yetu. Unaona? Hiyo inaitwa nini? Uoga. Inaitwa nini? Na sana sana uoga inakujanga kwa kusikia na kuona. Kusikia na kuona. Na sana sana kuona. Ni nini hicho umeona mbele yako kimekuweka uoga? Wana wa Israeli waliwekwa uoga na hawa waliotumwa kupeleleza nchi ya Kanaani. Wakaenda wakakuta watu wakubwa. So waliporudi wakaambia Musa, huko hatuwezi enda, sahau habari ya kwenda huko. Na wakadanganya watu wengi sana, mpaka watu wakasema tutafute kiongozi mwingine, wachana na Musa, turudi Misri. Just because of report iliyoletwa ambayo iko na uoga, inafanya watu wanarudi nyuma. That is a work of Fear. Satan brings fear to destroy our courage. Nimekufundisha imani katikati, pande hii kuna msingi wa imani, courage na confidence. Pande ingine kuna kile kinakulanga msingi wa imani, doubt, shaka na uoga. Uoga. Sema kuanzia leo nakataa roho ya uoga. Bwana Yesu, nipe macho ya ujasiri. Ninachoona nitakichukua. No matter adui aliye kando, aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye nje. Thank you Jesus.
I think our guests have answered that question. Man of God, Prophet M.K. Lazarus is talking about the issue of fear. And that is what is killing us as a Christian. Because of what we are going through, because of what we are hearing and what we are, listening to, it bringing about fear. So viewers, don't take your situation too personal. Remember, Jesus overcame it. As a Christian, you will overcome it. So don't worry. Jesus said, it is finished on the cross. He said, bring your burdens unto my feet. Don't carry that burden alone. That burden is bringing you fear, to tell you that Jesus is not able, to tell you that God cannot make it, to tell you that this mountain is too heavy for you. Remember, there is no mountain Jesus cannot level it. So don't sit there. Just know God is able and you will win this battle. So let us listen to the second point that man of God brought about.
Anasema, mi najua na ninajua akisema atatenda. Huyo ni mtu ana nini? Confidence. Likishuka litatimiza mapenzi yake. Isaiah 55 verse 9, 10, 11. So mmoja ako na uhakika, pande ile ingine ule mwingine ako na doubt, ako na shaka. Aya, inawezekana kuwa Mungu atafanya ama Mungu alidanganya. So ana cast doubt. This is the work of the enemy. Because hata sasa hivi umekaa hapo chini, kuna chances kwamba shetani bado anaweka doubt kwa spirit yako. Maybe umekuja hapa leo unaaminia Mungu uponyaji ama hii ama ile, lakini anakuinulia some mountains. Hata anakuonyesha jirani aliyekufa na hiyo ugonjwa, anakuonyesha mtu uliyesoma naye vile amekuwa maskini. Sasa anaanza kuambia, si unaona, si unaona. Shetani anafanya nini? Analeta issues akuweke shaka ili imani yako iyumbayumbe. Doubt does not fight faith direct, but the foundation of faith, confidence. So Satan is clever. Anajua he cannot fight faith because faith is God. Tell your neighbor, faith is God. Tell your neighbor, faith is God. Tell your neighbor again, faith is God. Imani ni Mungu. Ushaijua hivyo? Kwa nini? Hii kitu ambayo kwake yote yawezekana. It can only be God. If by faith all things are possible, that means then faith is God. That is why shetani akipigana, apigangi imani, upiga misingi ya imani. Because Satan know he cannot fight God. Anarusha mishale pale chini, analeta shaka kutingiza uhakika ulionao ili imani yako ianze kuyumbayumba. Doubt is A weapon Satan uses to attack our confidence in God, so our faith can come down. So in as much as unajenga msingi wa uhakika, chunga shetani asiongee shaka, asikuletee video na picha na aanze kukuweka shaka. Hey, ati Mungu alisema hii ni mwaka ya nini na tuko mwezi gani? Well, tulala tu. Anakuonyesha hata miaka iliyopita nothing happened. Anaweka shaka kwa uhakika ulionao katika Mungu. Sema si mimi. Sema mimi nimeamua ya kwamba imani yangu haitatingizika kwa jina la Yesu. Amen.
What a question. Doubt is a monster. Doubt is a deadliest enemy to the faith of a believer. One thing I've realized, God will never give you things which are at your level. God will give you things which are beyond your imaginations. When men will ask you how this thing came to pass, you tell them it is only God. You'll be in a position to appreciate him and tell people it has only taken the hand of the Lord. Now, doesn't matter the mountain that is on your way, our viewers. Doesn't matter how big it is. Doesn't matter how strange it is. I like 66 verse 2 of Isaiah. God is asking a question. Has not my hands created all these things, declares the Lord. But I esteem on this one person who is humble and has a contrite spirit and trembles at my word. I want to say this, there is no mountain which is so big than our God. Just keep focused to the Lord. And I want to tell you at the end of the day, you will become a winner. Now, I've realized mountains tend to shake believers at the point that they make them lose self-esteem. Why me? Why all these particular things? Why this mountain of poverty? Why am I struggling? What can you tell the viewers about the same?
What I can say is this.
Yes.
Viewers should understand this. As a Christians, remember they are not beyond temptation.
Yes.
In fact, they come to build our faith.
Yes.
Just the way man of God will always put across it, that never fear any mountain ahead of you.
Yes.
As he has said that who is in us is more than who is in the world.
Very true.
So we should not fear, because God is a promise keeper. He's a covenant keeper. He's more faithful to his word than his name.
Very true. Yes.
So why are we fearing? Why are you in doubt? Why are you living the life of fear just because you are facing that problem? Is it maybe jobless? Is it your marriage? Whatever kind of thing you are going through, just know Jesus is working something out of it. So to our guests, and maybe Evangelist Betty, just as man of God has said, ameongelea kuhusu doubt, ameongelea kuhusu fear. What else can you say? Ni nini inaweza pia changia imani yetu kufa?
Kile naweza sema ni ya kwamba kama vile mtumishi amesema, ni kutokuwa na uhakika na kuingiwa na hiyo uoga. Kama vile amesoma wakati wa Joshua na Caleb, wakati walitumwa wana wa Israeli waliona majitu, lakini wengi wakaingiwa na uoga. Lakini Joshua na Caleb waliweza kupigana mpaka wakaangusha mlima. Kwa hivyo ni kukuwa na ujasiri ya kujua ya kwamba hii mlima iko mbele yangu, kupitia kwa jina la Yesu na neno la Mungu utashinda. Kwa hivyo kile cha maana ni kuwa na ujasiri na kuwa na uhakika wa neno la Mungu. Kama Mungu amesema itatendeka, utapona, utafunguliwa. Amini neno la Mungu na kuwa na ujasiri. Kama vile baba yetu nabii huwa anatuambia ya kwamba tukae katika neno na tutembee kwa neno, Tuongee neno. Ukikiwa na neno na uongee neno na ukule neno, utakuwa na ujasiri. Hata mambo yakikuja katika maisha yako utasimama, maana unajua aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye nje. Kwa hivyo mtazamaji, popote ulipo, hata kama ni mlima gani, kuwa na ujasiri na ukae katika neno na kuomba, na Mungu atatenda. Amen.
In it there is nothing big than our God. Bible says Jesus was given the highest name in heaven, on earth, and hell. This is tell you there is no challenge, there is no name. Sickness have names. Troubles have names. Challenges have names, but there is no name which is above the name of our Lord Jesus. Now to our second guest, Brother Evans. Kindly, hebu tueleze nini kingine kinaleta shaka katika maisha ya Mkristo kwa matokeo kuwa anatoka katika njia za Mungu na katika imani kwa Bwana.
Okay, hilo swali ni kwamba kitu cha kwanza, sikia sauti ya Mungu. Sikia ni Mungu anakuambia ufanye nini. Usiamke tu asubuhi uanze kwenda left, naye Mungu anataka uende right. Kitu cha kwanza, kaa ukisikia tu sauti ya Mungu anakuambia ndugu yangu, enda hivi, anza kufuata hilo njia. Kwa nini? Hata ukiamka asubuhi na uombe, hujui mbele yako Mungu amekupangia nini na shetani naye pia amekupangia nini. Naye kitu cha kwanza, sikiza sauti ya Mungu kwanza. Ukisikiza atakwambia ndugu yangu ama dada yangu, toka hapa na uende hivi. Naye maybe utakutana na stranger ambaye atakusaidia. Kiaje? Maybe ulitoka kwa nyumba kama hujakula chochote, ulilala njaa na watoto, umeomba tu kama maombi tu kidogo ukiwa umeweka imani mbele. Naye huyo Mungu atakwambia basi amka na uende. Ukipiga tu step mbili hivi tatu hivi, utakutana na mtu ambaye hata hujai muona. Uanze kujiuliza, huyu mtu naye ananisalimia, ananijua? Hapana, usijiulize maswali mingi, we mjibu tu, kisha mjibu, naye utasikia anakueleza, anakuambia nini. Hapo ndipo utasikia Mungu naye ako katikati yako na yeye. Na hapo atakwambia ndugu yangu ama dada yangu, naomba nikusaidie kwa hivi na hivi na hivi. Nawe sasa utakuwa unafanya kile Mungu anakuambia ufanye, sio kwa mapendo yako ama kwa kutaka kwako. Mungu ndiye atakuwa anakupea direction ya kufuata. Amen.
Amen. Now, our brother is much on being led by the Spirit of God. And I like how the prophet has been teaching us all through to be led of the Spirit of God. Remember, in the book of John chapter 1 downwards, the Bible says, those who are led by the Spirit of God are the sons of God. This is to say, it is very important to be led by the Spirit of God. I like how the prophet says, any journey that you don't start with God, he will not be involved. So you will be frustrated on the way. So it is very important to start your journey with God and even with the Spirit of God.
That is very true. And I like what our brother has just mentioned, adding to what Prophet has said, that something else that brings about fear in our lives is the issue of looking around and hearing the voices, what we are going through, as in the mountains around us. That is what creates fear. So I believe viewers, you are being answered this question. What is really killing faith, or what is creating fear in us, is the issue of doubt, is the issue of fear. So as a Christian from today, run away from these monsters of doubt and fear, because that is the only way you are going to win this battle. Don't face your mountain, face Jesus Christ, because God is our mountain. He will level it throughout in Jesus' name. Now to our third guest. What can you say or what can you add concerning this big question tonight? What kills faith, our faith?
Yes, kuhusu hiyo swali, naweza ongeza the words, our conversion, the words from our mouth, chenye tunaongea kutoka kwa vinywa vyetu. Na kabla uongee, Hiyo kitu inakuanga inatoka katika moyo. Kwa hivyo what you confess, chenye unaongea kutoka kwa moyo wako ndicho kitafanya ujue ama ujulikane wewe ni nani. Kile ukisema wewe ukiwa na uoga na ukisema mimi niko na uoga, mimi nimeshindwa, utakuwa tu mshindi, utakuwa umeshindwa. Ukisema mimi ni mgonjwa, badala ya kusema mimi ni mgonjwa, sema nimepona. Badala ya kusema mimi niko na hii changamoto, sema mimi ni mshindi. Kwa hivyo chenye unaongea, the words from your mouth ita determine wewe ni nani, na uoga hautakuwa katika maisha yako. Unapoongea kitu, ujue wewe umepewa nguvu, kinaweza fanyika. Kwa hivyo unapoongea kuwa makini sana na ujue what you speak from your mouth it will happen. Kwa hivyo jifunze kuongea mambo yaliyo mazuri, mambo ya ushindi. Jifunze kuongea pia baraka katika maisha yako, na Mungu atatubariki.
Amen. Our guest is talking about positive confession. Remember, the way a man has been created is wired to build things, to create things as he talks. If you read the Bible in the book of Genesis, God said, let us make a man after our own image and after our own likeness. A man is wired like God. This is to tell you, anything you confess, or rather you say with your mouth, it comes to pass. This is to tell you, don't confess negative things. Don't confess failure. Don't confess defeat. Declare you are a winner because you are like God. But if you read the Bible in the book of Genesis 1 downwards, the Bible says God said and it was. God said and it was. Same thing applies to you. You are wired to confess and declare things into existence.
That is very true. So viewers, I hope you are being answered this question. So don't let your faith fade away. So I want us to watch the screens of our television and listen to what man of God answered this question that how can we kill this monster called fear and doubt? How can we kill it? So let us listen from the man of God.
So usitishwe saa ingine na kuona takataka. Usitishwe saa ingine na because shetani mjinga. Kwanza saa ile umeomba, umefunga, umenyenyekea mbele ya Mungu, unafikiri ati sasa umefika mbinguni. Anakuja ananyemelea, anyemelea, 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 anyemelea. Na saa ingine Mungu anaalau aone vile utareact. Anaalau, ananyosha mkono, wanakuguza, wanakufuta kidogo. Unaona wanakuingiza kwa shimo. Aya, unaamka. Ay, what is this? Usianze kusema mbona nimeomba hivi, nimekesha, nimefunga, na mbona Mungu ananiacha, shetani anakuja kunishikashika kama mtoto. Kwani Mungu ako wapi? Wewe chunga. Don't question God. Rise up and release yourself. Rise up and declare who you are. Rise up and bless yourself. Whatever you say as the last, that is what will stand. Amen. Na tumambo tungine kama uto shetani analetanga kukuweka uoga, especially sasa ile umetafuta Mungu. Lazima atafute kitu ya kukuweka doubt na uoga. Akuonyeshe hata ukiomba ni bure, hata ukifunga ni bure, hakuna mahali umeenda bado naweza nikakufikia. Ni uongo. Anataka akuweke shaka na akuweke uoga. Amka utoe hiyo viatu na usonge mbele. Sema amen. Sitarudi.
Sitarudi kuwa vile,
Bwana amenibariki.
sitarudi kuwa vile.
Because one thing I know, kama Mungu alinibariki, hata ukiniletea laana haitaingia. Inaweza tu guzaguza hapo nje, lakini haiwezi ingia ndani. Aliyebarikiwa amebarikiwa. Lakini wanaweza wakashtua wewe na tumawe hivi.
Hiyo si shida, tumezoea. Lakini nikiamka, hey, utafute kule mnaenda. Waswahili wanasemanga unaweza shindwa ama unaweza kosa kuzuia ndege kupitia hapa, si ndio? Juu. Lakini unaweza kataa ikifanya nini? Ikijenga kiota wapi? Juu ya kichwa. Wamenena ushaka na wamenena uoga. Usikubali kuuziwa uoga na shetani ama shaka. Tumeona mengi yale Mungu amefanya, na history hii imetosha kumwamini Mungu ya kwamba anaweza. Testimony iliyo hapa inatosha. So silaha ya kupigana na uoga na shaka ni positive confession. Declare. Wakikuonyesha uoga, wakisema uoga, wakileta situation za uoga, rise up and declare who you are. I'm a child of God. I'm not a slave of the enemy. I know who I am. I am blessed. I will make it in Jesus' name. My family will shine. My business will shine. Hello! Maandiko inasema mwenye haki anaweza kuteleza mara ngapi? Lakini mara hiyo yote ana, because uokovu ni battle. Unasukumwa hivi, wacha. Kuja hapa una wachilia we. Nyamaza, si nyamazi. Kaa chini, sikai. It's a battle. Na kama upiganangi hiyo vita, sijui umeokoka wokovu gani? Because there must be something to oppose you daily. Tell your neighbor. There must be something to oppose you. Say it again. There must be something to oppose you. Na si kwa mwezi, daily, kila siku. Hata kila usiku unapolala, lazima kuwe na kitu ya kukuoppose. Learn to declare who you are. Because the last thing stands. Ukiachia tu wewe upuuze tu. Useme unangoja Sunday ukaombewe. You never know what happened between Monday to Sunday. The enemy knows how to calculate. Anajua. Malizana naye hapo kwa hapo. Bwana asifiwe. Hiyo ni silaha umepewa na Mungu. Confess. Na unajua confession brings possession. In Romans 10 nasema tunakiri na kinywa mpaka wokovu. Tunaamini na moyo, tunahesabiwa haki, whatever. Na tunakiri na kinywa mpaka wokovu. Wokovu ni nini? Salvation is everything plus spiritual and physical blessing, inclusive of eternal life. You confess. So wale watu mnasemanga mimi ni muungwana, mimi hata sinanga maneno mengi. Mimi hata siongeagi mambo mingi. Wacha nikwambie, usiongee maneno mengi na watu, lakini kwa spiritual world yako huwa mtu wa maneno mengi. Unajitamkia, unatamkia today yako na future yako, familia yako, biashara yako. Tamka. Baraka ziliwekwa wapi? Kwa ulimi. Maandiko nasema hivyo. In the tongue there is power. So when you confess who you are, what belongs to you, hiyo power inaenda hivi ikitafuta hiyo kitu mahali iko mpaka ikuletee. That's why in the book of Job inauliza, have you commanded your morning? Inamaanisha unafaa kuamka asubuhi na mapema, una command vile siku unataka ikiwa. I command peace in the name of Jesus. Sasa wewe ni hapo maombi hapo saa 10 asubuhi, saa 11. I command blessings to locate me. I command favor to locate me. Naamrisha wema unitafute. Naamrisha mazuri yanitafute. Usikawahi ishi siku kama hujaamurisha hiyo siku asubuhi. Ambia rafiki yako, usikawahi ishi siku kama hujaiamurisha asubuhi. Sema tena.
Usikawahi ishi siku na hata kulala usiku kabla hujaamurisha baraka za mchana na za usiku. Maana hata Bible inasema usiku una nini? Una mishale. Unasomanga Bible yako vizuri? Maandiko inasema mishale ya usiku. Na unafikiri inatupiangwa nani mishale ya usiku? Kwa nini hatupi mchana? Because anajua watu wengi unafanya shughuli za kutafuta pesa, unachoka na masumbuko ya ulimwengu. Utalala kama hujasema kitu. So kama huja declare command kwa spirit yako, maisha yako, family yako, kabla ulale, shetani atajua hapa hakuna amri imeamrishwa. So ile mishale yake ya usiku atalenga hapo. Never sleep. Never spend a day without commanding it at the beginning. Because God will rely on what you command to determine what you receive. Tell your neighbor, God will rely on what you command to determine what you receive. Can I repeat again? God will rely on your command to determine what you receive. Hallelujah. Never, I repeat again, and write it down. Write it down, those who are writing. Never spend a day or a night without commanding it at the beginning. Why? Because God will rely on your commands to determine what you receive. This is the essence of faith. Because life of faith begins with us. Hallelujah. Hallelujah. Always command your day. Hata saa hii, because najua wengine wenu utafika kwa nyumba unasikia usingizi unataka kulala. Iamrishie hapa. Usiku wa leo ni usiku wa ndoto mzuri. Ni usiku wa kuongea na Roho Mtakatifu. Una command. Magonjwa haitaingia kwa boma yetu. Mishale ya usiku hapa kwangu mmekataliwa. Nafunika damu ya Yesu kama siku ya Exodus. Unapaka damu ya Yesu. Mishale ikija inaona damu ya Yesu, inaruka inaenda. That's why many people become sick at night. Unalala vizuri, asubuhi unaamka mgonjwa. Shingo yes pinduka, mgongo inauma, mguu unasema unaenda kwa daktari. Sijui nililala, shida ilianza aje? Mimi sijui, nililala vizuri, niliamka na shida. Mishale ya usiku ya shetani. Because you did not command your night. Shetani anataka advantage. You are Alpha and Omega. We worship you, oh Lord. You are worthy. We give you all the glory. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. So, positive confession. Utapigana na roho ya uoga na spirit ya shaka. Joshua alifanya hivyo in Numbers 14 verse 6. Numbers 14 verse 6. Joshua alisemaje? Aliposikia hawa wengine wanasema sijui kuna majitu, sijui ni kubaya, sijui, Joshua akasema shut up. Amen. Ujifundishe, hii ni lugha ya Mkristo. Wakiongea unasema aje? Shut up. Macho ikianza kukuonyesha unasema aje? Shut up. Masikio ikianza kusikia negative unasema aje? Shut up. Joshua anasema aje? But Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, who were among those who had spied out the land, wakararua mavazi yao waliposikia habari za uoga za hao watu.
And they spoke to the congregation of the children of Israel, saying, the land we passed through to spy is an exceeding good land. Wow. Hapo pabaya ndio kuna njia. If the Lord delights in us, then he will bring us into the land and give it to us, a land which flows with milk and honey. Only do not rebel against the Lord, nor fear the people, for the land, people of the land, for they are our bread. Their protection has departed from them, and the Lord is with us. Do not fear. Pia mtu usiogope. Ndio hiyo positive confession. Wengine wakisema kuna majitu, Joshua anasema hao ni chakula chetu. Joshua anasema hapo kuna asali na maziwa. Unasema aje tusiende Kanaani? So ni sehemu gani za maisha yako umeangalia ukaona hapa ni kama sitatoboa? Nataka nikuambie hapo unaona utatoboa, hapo ndipo kuna asali yako na maziwa yako. Ile kitu unahitaji, ukiona hii macho haioni asali, mwambie Mungu, fungua macho nione. Because lazima macho ya Joshua na hawa wengine ilikuwa tofauti. Hawa wanaona majitu, Joshua anaona ndio, lakini anaiona na macho tofauti, macho ya ushindi. Ndio maana kinywa kinasema. Bwana sifiwe. So Mungu akuumbie macho ya kuona, because most times the mouth will confess depending on what you see. Unaweza kuwa unaona jitu ndio hii, lakini mimi sitaona jitu, ninaona shetani aliyeshindwa. So nitakiri mimi ni mshindi. Tutasema amen. Silaha ya kupigana na shaka na uoga. Confess, kiri ushindi. Na uongezee hata testimony hapo, maana maandiko imesema hivyo in Revelation. Ongezea ushuhuda kama Daudi. Samueli wa kwanza 17:37. Joshua anasemaje? Joshua anasema ule Mungu aliniokoa Daudi, ule Mungu aliniokoa kwa mikono ya simba na dubu, leo hii ataniokoa kwa mikono ya huyu Mfilisti. Leo hii Goliathi utashindwa na Mungu, na mimi Daudi nitakuchinja. Haleluya! Simama tuombe, simama tuombe. And let me tell you my brother, bila kukudanganya, kila wakati, kila saa kutakuwa na jambo. Unanisikiliza? It's like usikilizi. Kila wakati, kila saa kutakuwa na jambo ya kukuweka uoga na shaka. Get me right. As long as unaishi dunia hii, every day, every hour, na wewe ni Mkristo kamili, there will always be something, a voice or a vision speaking doubt and fear to you. Don't succumb to that fear. Confess who you are. Confess your God. Confess what God can do. Tell them Jesus is able. And not just able, but more than able. In Jesus Christ's name. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mwaka hii utashinda. Imagine mwaka hii utafaulu. Na nataka nirudie tena. You are Alpha.
And Omega, we worship you alone. You are worthy
We give you.
Amen. That is powerful. What a response from the servant of God. Indeed, fear and doubt are killers of faith. You can't stand, you can't win any battle if fear and doubt are in place. I like what the man of God has been saying, and I quote it. He says, Christianity is victory in the midst of challenges. Where are you? Are you fallen? Are you what a quagmire are you in? I want to tell you, as you stand with the promises of God in your life, you emerge a winner, a victor in the name of Jesus. Remember, Isaiah 60 verse 1, the Bible says, arise and shine, for your light has come. You don't need to be fallen. You need to stand up. You don't need to cry, you're fallen, you've no hope. Let me tell you, you need to rise up. You need to shine again. How the Bible says in Isaiah 60 verse 1, and you will emerge a winner in the name of our Lord Jesus Christ. I want to say this, that there is nothing impossible with God. I know, are you struggling with sickness? Are you struggling with poverty? Is it rejection? Name it. There is nothing so bigger than our God. Our God is omniscient. He knows all things. He is very much aware of your situation. He knows what you are going through. Just put your trust in the Lord. And I want to tell you that your life will never be the same again. Before we leave you, viewers globally, as usual, the man of God would like to pray with you. Remember, distance is not a barrier. Where are you? Where are you in the world? This particular prayer will be moving all over the place. Just connect by faith. Remember, we receive from God just by faith. Just receive this particular blessing by faith. And I want to tell you that your life will take another turn in Jesus' name. Just let's watch from our portal. And I know the Lord is going to bless us as we pray together with the man of God.
In Jesus' name we pray. And the church here, let us pray with our viewers. You may have your seat. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. And the church here, let us pray with our viewers. You may have your seat. Thank you, Lord. Viewers, wherever place you are watching us, all over the world, in Jesus' name. You know, God is not limited by distance. Okay? God is not limited by distance. We are here, Mlolongo, but the prayer we are making right now will heal people all over the world. Acts 4:12. The Bible says there is no other name that can save, that can heal, that can bless, except the name of Jesus. Are you sick in the body? What is your problem? I command healing in the name of Jesus. I command healing in the name of Jesus. There is no report Jesus cannot change. Be healed in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Whether you watch this prayer live or recorded, the anointing is still there. Be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. I pray for Christ's encounter with you today. Encounter Jesus in the power of the Holy Ghost in Jesus' name. Before I leave you, may you find breakthrough and restoration. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. And the church say,
Sure, that was a very powerful prayer for viewers from the man of God. So viewers, I hope you've prayed along with Prophet MK Lazarus, and very soon we are hoping to meet you on the testimony line. So remember, our big question tonight was, what kills our faith? And our visitors have answered that question very well, just the way man of God has said. So viewers, run away from fear, run away from doubt. God is able. So we have come to the end of our show tonight, and we believe your question has been answered. Remember, every time, every moment, every Wednesday, we are here on Ebenezer TV from 7:30 until when God will help us. So don't be left out every Wednesday from 7:30. So we have come to the end of our show. And as usual, viewers, this program only on Ebenezer TV.
Ebenezer.
TV.
TV.
It is well.
It is well.
Bye-bye.
Shalom.